Utamaduni wa kutoa mahari upo katika nchi nyingi ulimwenguni, zikiwemo barani Asia, Mashariki ya Kati na sehemu kadhaa za Afrika na pia katika baadhi ya visiwa vya Pacific. Kwa kawaida, mahari huwa ni kama mkataba wa makubaliano kabla ya ndoa, ambapo mali kama ng'ombe, ngamia, mbuzi hata pesa taslim hulipwa na bwana harusi kwa familia ya bibi harusi ili apewe mke. Iwapo mume hatotimiza mahari iliyokubaliwa kwa muda uliotolewa, kuna jamii ambayo humrudisha mke nyumbani mpaka mume akamilishe kulipa mahari. Kiwango kinachotolewa hutofautiana kuanzia zawadi ndogo tu za kuendeleza utamaduni huo hadi maelfu ya dola za Kimarekani, kwa mfano kama inavyoshuhudiwa katika ndoa za baadhi ya jamii. Somalia, idadi ya ngamia au pesa taslim kwa mwanamume anazoahidi kumlipa mkewe kama mahari huitwa meher. Zamani ngamia ndiyo waliotumika kulipa mahari hayo, lakini siku hizi mtindo umebadilika na pesa taslim ndizo zinazothaminiwa zaidi katika jamii hii. Kijana anaweza kutakiwa kulipa dola za Kimarekani 10,000 kwa bibi harusi, na kila thamani ya mahari inapokuwa kubwa ndiyo huonekana kuwa fahari kubwa kwa bibi harusi na familia yake, lakini pia hudhihirisha ukubwa wa thamani ya mke anayeolewa. Nchini Tanzania ni nchi nyingine inayotajwa kushuhudiwa viwango vikubwa vya mahari katika baadhi ya jamii. Huenda ndiyo sababu inayofanya baadhi ya vijana kutooa kwa njia rasmi. Vigezo ni vingi vinavyobaini kiwango cha mahari anachotozwa kijana. Mfano, katika baadhi ya jamii weupe wa msichana humaanisha mahari zaidi, lakini pia kiwango cha elimu cha msichana huyo anayechumbiwa. Kwa kukadiria, kijana hutakiwa kutoa ng'ombe au pesa zenye thamani ya kati ya shilingi milioni 5 hadi milioni 20 za Kitanzania. Huko nchini Uganda, utamaduni huu ni wa kawaida nchini Uganda, zaidi kwa jamii zilizopo katika maeneo ya mashinani, lakini pia hutolewa katika maeneo ya mijini. Hivi sasa kuna mitindo kwa baadhi ya familia kuandikishana mikataba na bwana harusi kama ithibati ya kulipa mahari yaliyodaiwa. Inaaminika kuwa iwapo mke amemtoroka mumewe baada ya kuvunjika ndoa na akarudi kwao, familia yake haina budi ila kurudisha mahari yote aliyolipiwa. Mnamo mwaka 2010 mahakama nchini humo iliamuru kuwa utoaji wa mahari ni halali, lakini majaji walipiga marufuku mtindo huo wa kurudisha mahari wakati ndoa inapovunjika. Nako nchini Kenya, katiba nchini humo haishurutishi kabisa ulipaji wa mahari, lakini ni jambo linalofahamika kuwa mahari hulipwa katika jamii tofauti nchini humo. Baadhi ya jamii, kwa mfano, kwa wafugaji husisitiza zaidi mahari ya mifugo, huku kwa jamii nyingine mali, pesa taslim na hata madini hupokewa kama mahari. Huwepo hisia kwamba kuna malipo aliyotolewa mke kwenda kwa mumewe. Lakini nchini Afrika ya Kusini, mahari hapa huitwa lobola, ambapo mwanamume hukabidhi ima mali au ng'ombe kwa familia ya mke, na baadhi ya nyakati nyingine vyote kwa pamoja, kama ishara ya kwamba yuko tayari kumuoa. Malipo ya lobola ni ishara ya uwajibikaji wa mwanamume kumhudumia mkewe na huonekana kama ishara muhimu na inayohitajika katika kuendeleza utamaduni na sio kana kwamba amemnunua mwanamke. Endelea kushiriki nami kwa kuendelea kulike, share na kucomment hapo chini katika comment section. Je, mahari kubwa ndiyo sababu ya moja kwa moja inayofanya baadhi ya vijana kutooa kwa njia rasmi? Lakini pia unaweza kuniandikia hapo chini, je, katika jamii uliyopo wewe mahari ni kiasi gani ili kuweza kukamilisha suala la ndoa? Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Riyadh TV Online ZNZ kwa kuendelea kupata taarifa mbalimbali mpya na za kipekee. Ridhwan Sharif wa Riyadh ZNZ.